Karibuni tena kwa tafakari yetu ya jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na hii ni sehemu ya 7. Tumekuwa tukitafakari jina la Yesu la uweza na mamlaka, ambalo kwalo kila goti litapigwa, la vitu vya mbinguni na vitu vya duniani na vitu vya chini ya dunia. Na hii tumekuwa tukiisoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Paulo anasema kwa jina hili kila goti litapigwa. Lakini maneno haya siyo ya Paulo. Ukisoma waraka wake kwa Warumi, yani Warumi sura ya 14 mstari wa 11, Paulo anasema kwa kuwa imeandikwa. Anasema kama niishivyo anena Bwana. Nirudie tena, kama niishivyo anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu na kila ulimi utamkiri Mungu. Ndivyo Paulo anavyoandika katika Warumi sura ya 14 mstari wa 11. Paulo alifuviwa maneno haya kutoka kwa nabii Isaya, kama tunavyosoma katika Isaya sura ya 45 mstari wa 23, ambapo Mungu kupitia nabii wake alisema, kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na kila ulimi utaapa. Maneno haya ya Mungu ni mazito na siyo ya mchezo. Mungu ameyanena tena kwa msisitizo wa hali ya juu. Naweza kusema ni mara chache sana Mungu ananena jambo kwa kuapia, na hili ni mojawapo ya hizo mara chache. Mungu hakuwa na haja ya kuapa kwa sababu mara zote neno lake ni kweli tupu. Mungu hadanganyi wala hafanyi makosa. Lakini inaonekana Mungu ameapia neno hili kutokana na uzito na msisitizo alioweka juu yake. Alisema, mbele zangu kila goti litapigwa, kama tulivyosoma katika Isaya 45 mstari wa 23. Ina maana kila kitu kilichoumbwa ni lazima kumsujudu Mungu. Haijalishi kiumbe ni cha namna gani, kihai au kisicho hai, au kipo wapi, ni lazima kitautambua na kuukiri ukuu wa Mungu. Iwe ni malaika mbinguni au mapepo katika ulimwengu wa mapepo, kama tunavyosoma katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 2 na sura ya 6 mstari wa 12. Kama ni sisi binadamu, haijalishi ni wa rangi gani, kabila gani, jinsia gani, umri gani, ni wa dhehebu gani, dini ipi, au mtu ana dini na hana dini, lakini ni lazima kila goti lipigwe mbele za Mungu. Mungu ameweka uelewa fulani katika roho ya kila mwanadamu, kama tunavyosoma katika Warumi sura ya 1 mstari wa 19 hata ule wa 20. Kwa maana hiyo, kila mwanadamu anahisi ulazima au uhitaji wa kuabudu kitu fulani, hata kama hajawahi kusikia habari za Mungu. Utakuta kuna watu wanaoabudu mizimu, wengine wanaabudu jua, milima mirefu na kadhalika. Hii ni kwa sababu ndani yao kuna hisia kuwa Kuna kitu kilicho na nguvu zaidi yao, na hicho ndicho tegemeo lao, na hicho kwa maana nyingine ni Mungu. Tena hii ni lazima kwamba mbele zangu, yani mbele ya Mungu, kila goti litapigwa. Hakuna litakalofanikiwa kupita bila kufanya hivyo. Tunaweza kuwa na magoti yenye kiburi, hasa kiburi cha fedha, mali, elimu na hata ukubwa fulani. Lakini kwa Mungu lazima goti litapigwa, tupende tusipende. Mungu anajua jinsi ya kulainisha magoti ya namna hiyo, kwani kwake hakuna kisichowezekana, kama tunavyosoma katika Marko sura ya 10 mstari wa 27. Tunaweza kuwa na magoti mazito ya ubinafsi, kuto kujali shida za wengine, tukidhani shida zao sio zetu, lakini ipo siku tutaingia matatani na kujikuta magoti ya ubinafsi na uchoyo yakilegea bila ubishi. Watu wanaweza kuwa na magoti magumu wakijiona ni miungu. Wanaweza kuyaendesha maisha yao wenyewe bila Mungu na hata kudhani Mungu hayupo. Lakini siku ya giza nene, hawa watamjia yeye na kuaibishwa, kama tunavyosoma katika Isaya sura ya 45 mstari wa 24. Na Yesu alisema, watalia na kusaga meno. Alisema hivyo katika Mathayo 24 mstari ule wa 50. Kwa Mungu hakuna ubishi. Lusifa mwenyewe alijiinua kutaka kujilinganisha na Mungu, lakini alishushwa mpaka chini, kama tunavyoweza kusoma katika Ezekiel sura ya ile ya 28 na vile vile Isaya. Shetani mwenyewe anawafanya watu wamsujudie ili awape starehe na anasa za dunia. Na kweli watu wanamsujudia. Alimwambia Yesu amsujudie ili ampe yote katika ulimwengu wake. Lakini Yesu alikataa, akamwambia hakuna wa kusujudiwa isipokuwa Mungu pekee. Hata shetani huyo huyo ambaye anapenda watu wamsujudie, naye anasujudu mbele za Mungu, kwa sababu kila goti liwe wapi litasujudu mbele za Mungu. Sasa basi, tukirudi katika mada yetu ambayo tumekuwa tukijadili kuwa Mungu alimkirimia Yesu jina lile lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo vile vile kila goti litapigwa, kama tunavyosoma katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10. Tuliuliza katika tafakuri moja, ni kwa nini Mungu alimkirimia Yesu jina hilo, jina lenye nguvu? Na jibu tuliona ni ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Tulisema ni ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Na hii tunaipata katika Yohana sura ya 5 mstari wa 23. Na nitawapa siri moja. Waislamu wanapinga kusema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hilo wanalipinga sana. Lakini niliwahi kumsikiliza shehe mmoja anaitwa Shehe Kipozeo akiwaambia Waislamu, tukikubali kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Basi maana yake tumemkubali kuwa yeye ni Mungu, kwa sababu mwana na Baba ni kitu kimoja. Kumbe wao wanapinga kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa sababu wanajua kabisa kwamba wakikubali hilo, basi wamekubali kwamba Yesu ni Mungu. Lakini kama tulivyosoma katika Yohana sura ya 5 mstari ule wa 23, ni kwamba tunaambiwa Mungu alimpa Yesu jina hili la mamlaka ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Sasa pamoja na kwamba Waislamu wanakazana sana kukubali kuwa Yesu mwana wa Mungu ili eti wasimkubali kuwa yeye ni Mungu, wanasahau kuwa hata mapepo yalimkiri kuwa yeye ni mwana wa Mungu, kama tunavyosoma katika Luka sura ya 4 mstari wa 41 na vile vile Marko sura ya 3 mstari wa 11. Lakini tumeona ukweli kwamba Mungu alimkirimia Yesu jina la mamlaka kuu ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Yohana sura ya 5 mstari wa 23. Sasa jina hili linatoka wapi? Jibu ni kuwa jina hili ni la Mungu mwenyewe, na hii tunaipata katika Kutoka sura ya 3 mstari wa 14 na vile vile Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Sasa je, jina hili la Yesu lenye kubeba uzito huu mkubwa linaitwaje? Katika tafakari moja ya nyuma tuliona jina Yesu ni jina alilopewa au aliloitwa na mama yake Mariamu na baba yake Yosefu, baba yake wa duniani ambaye ni baba yake rasmi ijapokuwa hakumzaa, na alipewa jina hili kwa maelekezo ya malaika. Tuliona hivyo katika tafakuri moja ya nyuma. Ujumbe wa malaika kwa Mariamu ulisema, utamzaa mtoto wa kiume na jina lake utamwita Yesu. Luka 1:31. Ujumbe wa malaika kwa Yusufu pia tuliona malaika alimwambia, naye Mariamu atamzaa mwana, nawe, yani Yusufu, utamwita Yesu. Mathayo 1 mstari wa 18 mpaka ule wa 24. Kwa hiyo utaona kwamba Yesu ni jina alilopewa na wazazi wake. Lakini utaona pia katika Luka sura ya 1 mstari wa 35, malaika alimwambia mama yake Yesu kuwa watu nao watamwita jina jingine. Alisema hivi, mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu. Hilo ni moja. Na pia mwana wa Mungu. Ataitwa mtakatifu, mwana wa Mungu. Malaika ndiye aliyemwambia mama yake Yesu hivyo, na hiyo tunaiona katika Luka sura ya 1 mstari wa 35. Hata mapepo yalimtaja Yesu kuwa ni mwana wa Mungu kama tulivyosema katika Luka sura ya 4 mstari wa 41 na Marko sura ya 3 mstari wa 11. Sasa utaona mapepo yalivyomtaja Yesu kuwa ni mwana wa Mungu. Yesu aliyakanya kuendelea kusema. Yesu aliyakanya kuendelea kusema, maana yalimjua kuwa yeye ni mwana wa Mungu na pia Yalitetemeka kwa hofu, kwani yalilijua jina la mwana wa Mungu ambalo kwalo kila goti litapigwa. Biblia inasema yule asiyeamini katika jina la mwana pekee wa Mungu. Nirudie tena, Biblia inasema yule asiyeamini katika jina la mwana pekee wa Mungu tayari amekwisha kuhukumiwa. Na hii tunaisoma katika Yohana sura ya 3 mstari wa 14, 18. Kwa hiyo tunaona kuna jina la mwana pekee wa Mungu ambalo tusipoliamini tayari tumekwisha kuhukumiwa. Sasa jina hili ni jina lipi? Tutaendelea kulitafakari mpaka lijulikane. Tumsifu Yesu Kristo.